Hali gani mwanafamilia wa Truth Media? Leo ninakuletea habari kutoka kwa mtoto wa Osama bin Laden ambaye yeye ametoa nzito kuhusu baba yake. Mtoto wa aliyekuwa mwasisi wa kundi la kigaidi la Al-Qaeda Osama bin Laden aitwaye kwa jina la Omar bin Laden mwenye umri wa miaka 41 amefichua mazito kumuhusu baba yake. Hayo ameongea alipokuwa kwenye mahojiano na gazeti la The Sun na kusema kuwa mambo ambayo baba yake aliyafanya yalikuwa yanamkera sana. Yaliyokuwa yanamkera na hayakumfurahisha hata kidogo ni kipindi baba yake alifuga mbwa nyumbani kwao. Hii katika dini ya imani ya Kiislamu ni kama uchafu au haramu, na alimfanyia mbwa huyo majaribio ya kumwekea silaha za kemikali. Aliendelea kueleza kuwa aliona vipimo vya silaha hiyo vilifanyiwa kwa mbwa huyo, kitendo hakikumfurahisha na mpaka sasa anajaribu kusahau, lakini ni vigumu kutoa kumbukumbu hizo kuhusu tukio hilo, na anaamini baada ya muda atasahau. Pia katika kitabu kilichoandikwa na Osama bin Laden kinamweleza kuwa mbwa huyo alikufa ghafla, lakini hakuna anayejua alikufa vipi na ilikuwaje alikufa. Na katika kile kilichoandikwa na baba yake kuhusu kuua raia hakikubaliki, na ndio maana aliondoka katika kundi la Al-Qaeda na baba yake hakufurahishwa na maamuzi yake. Alirejea Saudi Arabia na kuanzisha biashara yake na baadaye akaamua kwenda Ulaya. Tufahamu kuwa Omar aliishi nchini Sudan na baba yake Osama bin Laden kuanzia mwaka 1991 hadi 1996 na alipata mafunzo ya silaha katika kambi ya Al-Qaeda. Pia Osama bin Laden aliuawa na Wamarekani katika operation iliyofanywa na wanajeshi mjini Abbottabad, Pakistan, na mwili wake ulirushwa katika ziwa la Arabian kutoka katika ndege ya Wamarekani. Hata hivyo, mwanaye Omar bin Laden anasema haamini kuwa Wamarekani walizika mwili wa baba yake. Hayo ameyasema mwanaye. Ninayekuletea dondoo hizi ni mimi Happiness Ikanga wa Truth Media.